Ona jinga tunutu.
Mshua.
Naona tunatoana ndani katika hali ya hewa hii ya mvua mvua. Habari za masiku shekhe?
Safi ndugu yangu, maana masiku mengi sana tangu nyumba iko msingi
Mengi mno. Mpaka sasa inaelekea kuzeeka.
inazeeka kabisa hii. Bwana kaka, mimi nimekuja na changamoto yangu. Ngoja tu niende katika pointi, maana yasije yakatokea yale ya muomba jamvi, mwisho akaja mtu akaliomba, alafu nikabaki na mimi nilikuwa nalitaka lile.
Yes, ni kweli hizo story huwa zinajirudia. Unaweza ukaja ukachelewa kuomba kitu, alafu akaja mtu akaomba akachukua akaondoka nacho, roho ikakuuma.
Bwana kaka, mimi nimekuja nina changamoto yangu. Pale nyumbani kwangu nina mpangaji wangu, lakini kaka, huyu mpangaji ni changamoto kiukweli, ana vituko sana. Yaani leo kafanya jambo hili, kesho jambo lile, mpaka imefikia hatua sasa vile vituko vyake vimetuchosha mimi na mke wangu. Basi tukaona tu kwamba tumtafutie pesa yake ya kodi tumrejeshee, ili sisi tubaki na amani. Lakini kaka, huwezi amini, katika kuitafuta hiyo kodi imefikia hatua sasa mke wangu akaamua kufanya vitu vya tofauti, mpaka ameamua sasa kujidhalilisha mwili wake, kutembea na wanaume tofauti tofauti, ili mradi tu apate hiyo pesa tuweze kumrudishia yule mpangaji.
Mke wako amefanyaje?
Mke wangu amediriki kufanya mapenzi na mwanamume ili apate hiyo pesa ya kumrejeshea, lakini mwisho wa siku amefanywa hicho alichofanywa. Yani mke wangu mimi kakovyokwa, kaka, mke wangu kakovyokwa, na hiyo pesa hakupewa pia.
Unaweza kuhisi kwamba huyo mwanaume aliyemkovyeka mwanamke wako ambaye mimi ni shemeji yangu na wewe ni mkeo halali ni nani?
Yaani kama ningekuwa nimemjua mpaka sasa hivi tunavyoongea, kungekuwa kuna mambo mawili, aidha mimi au yeye, mmojawapo angekuwa yupo kaburini.
Safi. Na hayo ndo maamuzi ya kiume. Yaani kama itatokea umemjua huyo mwanaume ambaye amemkovyeka mkeo, cha kufanya ni kwamba kumdhuru ama atiwe kilema cha kudumu. Na niombe tu unifahamishe na mimi ili tushirikiane katika kumpa adhabu, tumfanye kitu kibaya sana.
Kaka, nikwambie kitu kimoja, huyo mtu kama nitamjua huyo jamaa aliyemkovyoka mke wangu, wa kwanza kufahamu nitakuwa ni mimi, lakini wa pili utakuwa ni wewe. Na kitu ambacho mimi nataka tumfanye, yani itakuwa mfano katika hii dunia, na kama atapona atakuwa hivi. Kile alichomfanyia mke wangu nitataka tukifanye kwake. Mimi nafikiri kaka, unisaidie tu nilimalize hili tatizo. Ni 360,000 kaka, ambayo anatudai yule mpangaji wangu, ili tupate kumrejeshea, basi mimi na mke wangu tena tupate kuishi kwa amani.
Pesa utaipata, lakini sasa hivi unaipata kwa maneno, baadaye itakuwa kwa vitendo. Mimi nitafanya jitihada zangu ili mradi hiyo pesa uipate na umrudishie huyo mpangaji ili uwe huru. Mimi nafikiri kikao kimeisha.
Basi nitashukuru sana kakangu.
Haya, haya. Basi hamna shida. Tutaonana, na kwa sasa siwezi kukaribisha ndani kwa sababu nahisi kama kuna dharura imetokea hapo. Wewe niache kidogo. Mimi huwa natumia muda mchache sana kufanya mambo yangu.
Hujaacha mambo yako mzee.
Bana wewe.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji.
Ona sasa anavyofanya.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani, mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba anayoishi.
Kwanza nashukuru kwa wewe kunipa nafasi ya kuzungumza na wewe. Mi bwana naitwa Shaka. Lengo langu la kutaka kuzungumza na wewe, kuna jambo kubwa sana ambalo nimelibeba ndani ya moyo wangu. Unajua, inawezekana wewe ndio ikawa mara ya kwanza mimi kuniona, lakini upande wangu mimi nimesha kuona mara kadhaa hapa mtaani, na kila nilipokuwa nikikuona sikuwa nakuona bure, kuna kitu nilikuwa nabaki nacho. Unajua Selina, wewe unaonekana kabisa una haiba fulani hivi ndani yako, yaani upole unaonekana unao, Ukarimu unaonekana unao, ucheshi unaonekana unao, lakini na sifa nyingine nyingi ikiwepo na uzuri pia unao. Kwa hiyo hivi vitu vimekuwa vikitembea kwenye ubongo wangu kila wakati. Nikikuona tu lazima nifikirie. Nikasema basi kama itatokea nitapata nafasi ya kuonana na wewe ili nizungumze, nitaweka ukweli wangu wazi kabisa. Nilitokea sana kukupenda toka mara ya kwanza nilipokuona, lakini kadri nilivyozidi kukuona siku na siku, nikazidi kukupenda. Selina, nakupenda sana.
Kwanza nitangulize shukrani. Pia niseme kwamba nashukuru kwa kunipenda. Nimekusikiliza kwa makini na maongezi yako nimeyaelewa. Lakini nasikitika kukwambia kwamba mimi kwa sasa hivi na mahusiano yangu. Na mahusiano nilionayo sidhani kama naweza kuyavunja kwa ajili yako wewe. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu mtu niliye naye kwenye mahusiano kwa sasa hivi, yani ni mtu ambaye ananikea kwa kila kitu. Nikiwa namaanisha yani ananihudumia kuanzia kula, kuvaa, ninavyoishi, yani kila kitu, hamna kitu ninachoweza kukihitaji nikakikosa. Mahusiano hayo nilionayo, nipo kwenye mahusiano na bwana mmoja anaitwa Mshua, kama unamfahamu au umewahi kumsikia. Ni mtu maarufu maarufu hapa mtaani. Ni mtu ambaye ana pesa zake, ni mtu ambaye ana kila kitu. Yaani yupo vizuri kuanzia kitandani, kuanzia kwenye huduma zote anazozihitaji mwanamke. Hata nipige simu sasa hivi nimwambie bwana mimi na shida ya kitu fulani, hicho kitu nakipata kwa muda huo huo. Yaani unavyoniona yeye kuanzia vaa yangu, kula yangu, kulala kwangu ni kwa ajili ya huyo Mshua. Kwa hiyo sidhani kama naweza kuwa na mahusiano na wewe kwa sababu tayari niko na mahusiano mengine. Labda tu nikwambie hivi, nipe tu muda nikajifikiria kwanza, and then baada ya kujifikiria nitajua jibu gani nikupe, kama ni jibu la ndio au hapana. Na kama ikitokea nikakupa jibu la ndio, basi jua tu nimekuonea huruma, na sio kwamba nitakuwa nimekupa jibu la ndio nikiwa namaanisha kwamba unaweza kunihudumia kwa kila kitu. Hapana.
Sawa, mimi nimekuelewa sana Selina, na nasubiri majibu mazuri kutoka kwako. Ingawa pia hata kama ikatokea ukanikubalia, naomba tu nikubalie kwa sababu umeniridhia. Sio kwamba mimi na uwezo wa kukupa vyote anavyokupatia huyo bwana wako, kwamba labda atakupa hiki atakupa hiki basi na mimi nitaweza. Hapana. Lakini ninachoweza mimi kukitoa kwangu na kukukabidhi wewe ni upendo tu. Lakini pia kitu kingine nikukumbushe Selina, hata wakati na kufikiria wewe na mpaka natafuta nafasi ya kuzungumza na wewe na kuja kukwambia ukweli wangu, sio kwamba nilikuwa nahisi hauwezi ukawa na bwana. Ni ngumu sana kumkuta mwanamke tu hana mahusiano yoyote, wewe ndo uwe wa kwanza. Ni ngumu sana. Kwa hiyo mimi nilichokuwa najaribu kukiwasilisha kwako ni hisia zangu tu. Wewe utapima mzani kati ya mimi ama huyo uliokuwepo naye. Hapo inawezekana ukanipa nafasi mimi. Kwa hiyo dhumuni langu ama matamanio yangu, kama utanikubalia, tusiishie tu kuwa na mahusiano. Nataka nikuoe kabisa.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka, kumbe anamdangia.
Odi. Mshua. Jamani, tunagonga mara kumi kumi.
Muona busu Daisha? Tafikiri mtu katupa jiwe kwenye maji. Taba.
Hata sio hivyo, yaani chubwi.
Kisi la kisasa basi. Jamani, mtoto una lips mzuri, Mwenyezi Mungu akakuumba akakupa kila kitu. Unaona?
Mambo mazuri.
Naona unajilia tu burudani zako.
Sana sana ndo maisha yangu haya bwana. Nikose vitu vyote, hela ninazo, alafu nikose watoto wazuri kama hawa. Sasa hivi uniform hakuna. Naona umemjenga vizuri sana.
Si nilikuwa naona nataka kutuharibia na maana nimemuita nikamchamba. Naona sasa hivi sasa kaelewa somo.
Sasa hivi anaelekea mwenyewe mtoto mashallah. Yaani kila muda ukifika mpaka simchoki. Wengine sio wanasema mpaka unamchoka, mimi simchoki. Na eti anifana wivu, hata kuna watu watakuwapindua, yani watoto wa siku hizi bwana.
Sema ufundi yako unawagaia ndo maana. Wapunguzie raha, wape kwa saizi ya kati zisizidi sana.
Wewe mwanamke, umeona dada yako? Mbona kama unataka kumsaliti?
Naona kashakuzoea sasa, mambo yashaenda vizuri, kashajisaulisha kama alikuwa anakuja kujilizaliza anataka oda. Sasa hivi naona adabu hakuna, hata shikamoo imekuwa ngumu.
Amkia basi hata kinafiki.
Shikamoo Daisha.
Aya, asante.
Mkipataga shida ndio mnaendaga kwake. Amchelewage mshuwazi. Na yeye ndo kila kitu, yeye ndo anachagua nani aje nani asije. Sio unakuja kuja tu kienyeji yenyeji. Basi vizuri, naona amepata anachokitaka. Mimi naomba uende, nataka niongee na dada yako. Sawa.
Sawa.
Hata kama hujatosheka, tafuta muda mwingine wa kuja. Aliniomba hela ya juice ya kesho shule, si unajua vitoto hivi. Itakusaidia.
Kama unapenda vitoto, sasa kama hiyo 10,000 mtu anaenda kuifanyia nini?
Si ndio ya shule, huyu akipewa hela nyingi atastukiwa huyu. Hivi anatoa 50,000, 60, laki. Shuleni atastukiwa, akistukiwa mimi na yeye mtihani. Kwa sababu lazima atabanwa, hii hela hiyo ametoa wapi? Hiyo hiyo itakusaidia. Sawa.
Sawa.
Haya. Bye. Sasa tuzungumze na hapa, mimi sitakiwi kuzungumzia hapa mimi na wewe, kwa sababu hawa wanapishana kila wakati.
Ndio ufanye haraka twende sasa.
Unajua ukiwa malaya jua jinsi ya kuwapangilia. Na mwanamke anayejiteki mbele mbele ana maneno mengi sana, huyo ndo wa kwanza kuachana naye.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji. Mpangaji mpya muone anavyojishaua.
Ndugu yangu, naona sasa hivi mambo yanawaka. Mume wa yule mke wa mtu yule anajua sasa hivi kila kitu na kanifuata kwa mara ya pili. Sasa naona hapa yasije mambo yakanigeukia mimi nikaja kupata kesi.
Ngoje kwanza Daisha. Bila shaka unamzungumzia mume wa yule binti nani, Stella?
Si yule wa 360 anayekudai?
Ah, kile kichopo cheupe. Kumbe yule jamaa ndo mume halali wa Stella. Ehe, mumewe umekutana naye tena?
Aisee anazingua.
Yaani alivyokufuata nini alikwambia? Hebu nichane.
Kaja akanipiga piga mikwala, mwisho wa siku ananiambia, "Oh, sikia sasa nikwambie. Hapa habari za kuuza mke wangu ziishie hapa. Kwa taarifa yako sasa hivi naweza mimi nikawa nakwambia usimuuze, alafu yeye akataka. Kwa hiyo ndo nimekuja kupiga stop. Sitaki tena umuuze mke wangu. Kwa taarifa yako sasa hivi nimeenda kwa mshikaji wangu kitambo tu yani. Kanihakikishia kwamba atanipa hiyo hela 360,000. Kwa hiyo sasa rafiki yenyewe nani ananitajia tena jina lako? Mshua. He. Yani angejua huyu ambaye anaona yeye anamsaidia, kumbe ndo analipa deni, wala hata asingehangaika.
Ngoja kwanza Daisha. Kumbe yule jamaa ndo mume halali wa Stella.
Bwana, hebu acha kunishangaza. Ina maana rafiki yako mke wake humfahamu wewe?
Huwezi amini Daisha. Yule Juma Jinga sijaonana naye miaka mingi na sijui kama ameoa. Yaani baada ya leo kuja akanipa zile taarifa za kuhusiana na masuala ya mke wake, sijui na nini na nini. Sijui kuna mpangaji wake, sijui anamsumbua, kwa hiyo alipanga hela mke wake ili wapate kodi wamrudishie. Mwisho wa siku mwanamke naye anatumia njia zake mbadala, anatafuta pesa zake yeye kama yeye kwa kujitoa utu wake. Nilikuwa nazipokea tu, lakini ilikuwa zinanitafakarisha. Ila kwa sababu ni mwanaume alijali, nikasema fresh, inawezekana huyo mwanamke amemuoa kwa muda mrefu. Huwezi amini, miaka mingi imepita ndo kaja leo na sijui amepajuaje nyumbani kwangu.
Kwa hiyo ndo hivyo, mimi nilikuja kwa ajili ya kukwambia hivyo. Sasa rahisi na wewe umeongea nao utakuwa umejimaliza, wala hujui kama ndo unaizungumziwa pale ni wewe.
Na huwezi amini, mimi mwenyewe ndiye nikamwambia, nisikilize ndugu yangu, wewe ni damu yangu. Ikitokea umembaini huyo mwanaume anayemkula mke wako, aisee, nishirikishe ili tushirikiane tukamdhuru huyo mwanaume. Kumbe ndo hivyo yani.
Sijui unanielewa hapo?
Ndio, unajizunguka mwenyewe. Kwa hiyo, kwani wewe una mpango wa kumpa kweli hela?
Ngoja nilimwambia kwamba nitampa, lakini siko serious sana kwa sababu wewe ndo mtu ambaye unanihamasisha. Je, nimpe au nisimpe?
Sasa ukimpa wewe yule utampataje tena kwa mara nyingine?
Ndo hapo sasa.
Wewe mkaushie, mwache hangaike mwenyewe na kitambi chake, atatafuta pa kutafuta huko.
Wewe aishe bonge, aishe bonge, aishe bonge, aishe bonge, aishe bonge, aishe bonge. Yaani mimi nakubali hapo tu. Nisimpe pesa mumewe.
Sasa unampa ya nini wakati wewe unamtaka yule demu muda wote?
Yes, iwe kama chambo kwa yule mwanamke, nikimwambia kwamba njoo chukua pesa yako, akija
Kama kawaida.
sasa nikudokeze. Nilikutana naye. Nikamwambia njoo chukua hela yako, hamna shida. Akaniambia hamna shida, nitakuja, jamani nitakuja, nitakuja. Nikamwambia njoo. Sauti ikatoka hapo ya kiume, njoo. Sio yule njoo. Nitakuja basi, nitakuja, nitakuja, nitakuja. Macho anabidulia huku anapeleka huku, basi kama mjusi alibana na mlango.
Kwa hiyo kaitikia anakuja.
Atakuja.
Wakati huo kaniambia mimi hela nichukue. Niwe na kigeugeu.
Kumbe
Sasa
yule atakuwa mtaka nyingi na saba, subiri tutamtumia tunavyotaka. Sikia. Wewe nenda, mimi nitakupigia simu tuongee kwa herufi kubwa.
basi fanya mpango na yeye, nimechacha ujue.
Usijali, unaongea na mshua.
Hivi we kaka, muda wote nimekaa hapa na kusubiri wewe, alafu hauongei. Jamani kakaangu, ongea, mimi kuna sehemu zangu nataka niwahi jamani.
Safi sana, binti mzuri, mrembo, mwenye rangi yake mjini. Malingo kama yote, umekamilika kila idara. Mdomo upo, pua ipo, macho yapo. In short kwamba wewe ni kila kitu. Kiufupi tu ni kwamba nakupenda.
Hey, unasemaje?
Ndiyo namaanisha chokisema ni kwamba nakupenda.
Wewe unanipenda mimi? Hivi we kaka, ukijiangalia wewe mwenyewe kuanzia juu mpaka chini, una hadhi ya kutembea na mtu kama mimi? Hivi wewe mimi ukiniangalia mtoto kwanza nahitaji matunzo. Hivi wewe nikikufuata nikwambia na shida na kijio cha 25,000, una hela ya kunipa wewe? Kwanza mtu mwenyewe umechoka vibaya mno. We kaka wewe, kwanza mwenyewe ujionee huruma. Umechoka maskini ya Mungu, vile vyako mwenyewe sijui vya 2000 vya 3000, utanipa mimi nini wewe? Kingine una hadhi ya kutembea na mimi, iwe kwa hiari au kwa lazima. Labda uikute maiti yangu pale imekufa, uizini maiti yangu, lakini hivi hivi huwezi kutembea na mimi. Tu mjalana mmoja wenyewe.
Shoga yangu, yani nilikuwa nakutafuta muda mrefu. Na hapa vipi tena shoga yangu?
Si huyu ananitongoza.
Unasemaje?
Ananitongoza.
Yaani wewe anakutongoza wewe.
Eti.
Labda nikwambie kitu, mume wetu sisi anatupa kila kitu tunachokitaka. Hamna kitu ambacho tunakosa kwake. Sio kula, kuvaa wala kulala. Juu unaelewa? Sasa wewe utampa nini labda ukijifananisha juu mpaka chini? We kaka we.
Basi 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 basi.
Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, ona sasa anavyofanya. Huyo mpangaji mpya ana vituko, jamani mpangaji, mpangaji mpya muone anavyojishaua, muone anavyojibinua, nyumba nayoishi amani hakuna kabisa, mama mwenye nyumba ndo hamtaki kabisa. Ona hapo hapo vibweka, baba mwenye nyumba na yeye anacheka.